Karibu katika mafunzo ya Catechism, mafunzo ambayo yanaongozwa naye Right Reverend Maurice Muhatia Makumba, askofu wa jimbo Katoliki la Nakuru.
Wakristo wapendwa, tunaendelea na tafakari zetu juu ya mambo ya imani yetu, jinsi tumeandaliwa katika katekismu ya Kanisa Katoliki. Tumekuwa tukizungumzia nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, yaani kazi ya ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ufunuo wa Utatu Mtakatifu. Mungu amejifunua namna gani? Akaanza kutuonyesha kwamba yeye ni Mungu mmoja, lakini kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Dini nyingi huamini Mungu na hutaja jina la Mungu, dini nyingi. Lakini nyingi za hizi dini humuita Mungu Baba. Sio Wakristo peke yake ambao wanamuita Mungu Baba. Hata Waislamu wanamuita Mungu Baba. Na dini zingine, hata dini nyingi za Kiafrika, hata kama hazikuwa zinatumia jina Baba, lakini Mungu alikuwa na hiyo hali ya Baba. Dini nyingi za Kiafrika hazikumjua Mungu kama Mungu mmoja na Utatu Mtakatifu, lakini Mungu kama Baba ilikuwepo katika dini nyingi, hata dini za Kiafrika. Katika hizi dini nyingi, Mungu anaonekana kama ndiye baba wa miungu mingine, yule ambaye ni Mungu mkuu, ni Mungu wa miungu mingine. Kuna miungu mingine midogo midogo midogo, lakini kuna yule ambaye ni baba wa hiyo miungu. Kwa hivyo neno baba bado linaonekana katika dini nyingi. Lakini katika Israeli, taifa la Israeli, Mungu anaitwa Baba kwa sababu yeye ni muumba wa ulimwengu. Hata zaidi, Mungu ni Baba kwa sababu ya agano na zawadi ya sheria aliyoitoa kwa Israeli. Na Israeli ni kama mwana wa kwanza wa Mungu, kifungua mimba cha Mungu. Mungu pia anaitwa Baba wa mfalme Israeli, Baba wa mfalme wa Israeli. Na kwa njia ya kipekee katika Agano la Kale, Mungu anaitwa Baba wa maskini. Mungu ni baba wa maskini. Na maskini ambao wanatajwa sana katika Agano la Kale ni mayatima, wale walioachwa na wake zao au mabwana zao, wako chini ya ulinzi wa kipekee wa Mungu. Wasafiri ambao wanajiona wageni katika nchi isiyo yao, pia wako chini ya mkono wa ulinzi wa kipekee wa Mungu. Kwa Mungu ni baba kwa njia hizi zote, au Mungu wa agano, Mungu wa maskini, au Mungu ambaye ni muumba. Yote inapatikana katika Agano la Kale napozungumzia ubaba wa Mungu. Yesu Kristo alimuonyesha Mungu kama baba kwa njia ambayo ilikuwa haijasikika kabla yake. Kwa sababu katika mafundisho yake alionyesha kwamba Mungu ni baba sio tu kwa sababu ya kuwa muumba. Alisema Mungu ni baba kwa sababu tangu mwanzo yeye ni baba wa mwana. Na hapa ndipo Ukristo unaanza kutofautiana na dini zingine. Mbali na Mungu kuwa baba kwa sababu aliumba yote, Yesu Kristo alifundisha vizuri kwamba hata kabla ya kuumba chochote Mungu alikuwa baba. Alikuwa baba kwa sababu katika Utatu Mtakatifu kuna mwana, mwana wa pekee, na Mungu alikuwa baba wa mwana wa pekee. Hivyo basi, na mwana alimuita yeye baba, jinsi Mungu alimuita mwana. Nasikia Yesu Kristo akituambia kwamba hakuna amjuae mwana ila Baba, na hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana anamfunulia. Mwana alichagua kumfunulia. Kwa sababu hii, mitume walikiri Yesu Kuwa neno. Katika Injili ya Yohane, Injili inaanza na kuzungumzia neno hili ambalo ama neno huyu ambaye alizungumzia na mitume. Toka mwanzo au tangu mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa Mungu, na neno alikuwa na Mungu. Kwa hivyo neno ni ishara inayoonekana ya Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo Yesu Kristu polepole anaanza mafundisho na baadaye mitume wanachukua hayo mafundisho na kuelezea umungu wa mwana ambao unaonyesha Mungu asiyeonekana. Yeye ni utukufu wa Mungu. Yeye ni hali ya pekee ya kimungu. Kwa sababu ya haya mafundisho ya watume, kanisa lilikiri kwanza katika ule mtaguso tulishazungumzia wa Nicaea mwaka wa 325. Kanisa lilisema kwamba mwana ni wa hali moja pamoja na Baba. Ni wa hali moja pamoja na Baba. Maana yake yeye ni Mungu mmoja pamoja na Baba. Mungu ni mmoja, lakini mwana ni Mungu mmoja pamoja na Baba. Na katika ule mtaguso ambao pia nilisema ulifanyika mahali panaitwa Constantinople mwaka wa 381, hili fundisho liliwekwa kwamba Yesu Kristu mwana ni wa hali moja na Mungu Baba. Kwa hivyo yeye anashiriki katika umoja wa Mungu. Lakini iliongeza na kusema, mtaguso wa Constantinople uliongeza na kusema mwana wa pekee wa Mungu. Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu na ni mwana wa Mungu tangu milele. Alizaliwa na Baba tangu milele. Yeye ni mwanga kutoka mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli. Hakufanywa, hakuumbwa, alizaliwa na Baba tangu milele, mwenye hali moja pamoja na Baba. Hii ndio kanuni yetu ya imani ambayo tunaimba kanisani kila Jumapili. Hivyo basi, Baba na Mwana baada ya kufunuliwa hivi, wao ndio wanaofunua, wanafunulia ubinadamu kumwelewa Roho Mtakatifu. Kabla ya Pasaka, Yesu Kristo alitangaza kupelekwa kwa msaidizi, wakili ambaye ni Roho Mtakatifu, angeendelea kuwaongoza wafuasi wake yeye atakapokuwa au angekuwa amepaa mbinguni. Lakini huyu Roho Mtakatifu anapofunuliwa, anapojulishwa kwetu, tunagundua kwamba alikuwepo tangu mwanzo, hata katika kuumba na kabla ya kuumba amekuwepo. Yeye alizungumza kwa vinywa vya manabii, kanuni inatuambia. Huyu Roho Mtakatifu anaendeleza kazi yake katika wafuasi wake Yesu Kristo, katika kufundisha na kuwaongoza katika ukweli wote. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anajulishwa kwa njia hii kama nafsi nyingine ya Utatu Mtakatifu inayoshiriki katika umungu ule mmoja. Imani ya watume na imani nyakati za mitume juu ya Roho Mtakatifu ilitangazwa karibu na mitaguso hiyo yote ya kwanza, na kwa njia ya kipekee ule mtaguso wa mwaka wa 381 ambao ulisema, tunasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba. Kwa njia hii kanisa linamuona Baba kama chemichemi na mwanzo wa umungu wote. Lakini mwanzo wa Roho Mtakatifu hauwezi kosa kuhusishwa na Mwana, au hauwezi kosa kuhusishwa na mwanzo wa Mwana. Na Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu ni Mungu sawa na Baba na Mwana, ambao wanagawana hali moja ya kimungu. Ndio sababu hii Roho Mtakatifu haitwi Roho Mtakatifu wa Baba peke yake.
Anaitwa Roho Mtakatifu wa Baba na wa Mwana, atokaye kwa Baba na Mwana. Hivi ndivyo inavyotuambia. Na yeye anaabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana. Ndugu zangu wapendwa, kama tunazungumzia kwa urefu juu ya hili jambo la hali ya Mungu katika uzima wake na uhai wake, ni kwa sababu Utatu Mtakatifu unatoa msingi kwa mengine yoyote unayoweza kusema juu ya Ukristo. Unapofanya hiyo ishara ya msalaba kila asubuhi au jioni au kabla ya kula, baada ya kula, inaweza kuonekana kama ni kitu kidogo cha kuharakisha, lakini ilichukua miaka mingi kufikia kuweza kutaja Mungu kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hata baada ya Yesu Kristo kuwatuma wanafunzi wake na kuwaambia wabatize kila mtu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, haikueleweka mara moja maana na uzito wa haya maneno yake Yesu Kristo. Ni baadaye, mkutano baada ya mkutano, mtaguso baada ya mtaguso, ndipo ikajulikana maana ya ndani na uzito wa maneno kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini hata baada ya hapo lazima isisitizwe kwamba hili ni fumbo. Binadamu na akili zake na uwezo wa Mungu na neema yake anaweza kuonja tu maana ya haya maneno na maana ya ukweli wa haya maneno, kwamba Mungu ni mmoja katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Baadaye zungumzia sasa juu ya Utatu Mtakatifu katika mafundisho ya imani. Baada ya kuelezea kwamba Utatu Mtakatifu ni msingi wa maisha, imani na sherehe za Kikristo, nataka tuone jinsi mafundisho ya Utatu Mtakatifu yameendelezwa katika imani ya Kikristo. Haya mafundisho yanaweza kuonekana mazito kidogo, mafundisho ambayo kidogo hata yanaweza kuonekana kama yanachosha kuyaeleza, lakini vizuri kuonekana hivyo ili tujue. Mara nyingi tunapozungumzia Mungu sio rahisi tu jinsi tunavyomweka katika matamshi. Wakati mwingine unasikia mtu amesema, nimeacha kumwamini Mungu kwa sababu niliomba hiki kitu sikukipata. Au unasikia mtu anasema mimi simwamini Mungu tena kwa sababu nilipokuwa na shida hakuwepo. Au mtu anasema nimeachana na imani ya Kikristo kwa sababu kitu fulani kilifanyika lakini Mungu hakuwepo. Hii yote inaonyesha jinsi binadamu hawezi kuelewa jinsi Mungu anafanya mambo yake, na hawezi kuelewa kwa nini Mungu anafanya vitu kwa njia fulani, au kwa nini Mungu anaruhusu vitu fulani vifanyike, hata kwa wale ambao wanajulikana kana kwamba wanampenda, hasa wale ambao wanampenda. Kunazuka maswali ya kipekee sana. Sababu ya msingi ni kwamba hatuwezi kumwelewa Mungu, na binadamu hawezi kujifanya anamuelewa Mungu. Unaweza kueleza machache juu ya Mungu, lakini zaidi ya hiyo, fumbo la uwepo wa ndani wa Mungu katika nafsi yake, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hata bila kuumba chochote, ni vigumu kuelewa, ni nzito kuelewa. Ni jambo ambalo linahitaji kupiga magoti na kusalimu amri, kusema tu Mungu, mbali na haya mengine yote, wewe ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni mafunzo ya Catechism naye Baba Askofu. Hadi tena wakati mwingine wa mafunzo sawia, kwaheri kwa sasa.